Na kukaribisha tena katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Hii ni sehemu ya pili ya somo letu zuri lenye swali linasema, kwa nini mahusiano yanavunjika? Kama hukupata nafasi ya kusikiliza sehemu ya kwanza, basi nakushauri sikiliza sehemu ya kwanza na Mungu atakusaidia. Sasa tunaenda kuangalia sababu. Ziko sababu kadhaa, lakini tutaenda kuangalia chache ambazo zitatusaidia kutupa picha ya vitu gani ambavyo vinapelekea mahusiano kuvunjika. Na ukumbuke katika sehemu ya kwanza tulizungumzia sana msingi wa ndoa, msingi wa mahusiano, msingi wa uchumba. Mahusiano yoyote yana msingi. Ni kama vile nyumba. Ukitaka nyumba iwe imara, inategemea sana msingi. Kwa msingi ukipata shida, hayo mahusiano hata muyarembe kwa sura gani, kuna muda yatakuja kuvunjika. Nimewahi kuziona watu wako kwenye mahusiano ya ndoa, lakini kwa sababu pale kanisani walipokwenda kufungisha ndoa, kiongozi aliwafungisha ndoa aliwaambia hairuhusiwi kuachana. Kwa hiyo wanaendelea kukaa kwa pamoja, lakini hiyo ndoa ilishavunjika. Lakini kwa sababu walishaingia agano, wanaishi pamoja kwenye nyumba moja, lakini vyumba tofauti. Ni mahusiano yaliyovunjika tayari kwa sababu ya msingi kutokuwa mzuri. Sasa kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutakwenda kuangalia sababu kadhaa na Roho Mtakatifu atatusaidia. Sasa tutakwenda kuangalia sababu ya kwanza ambayo itakupeleka mahali fulani: kuwaza vibaya. Kuwaza vibaya. Kuwaza vibaya. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Mungu anayo mawazo. Mungu anayo mipango juu ya maisha yako ya leo na kesho. Mungu yuko serious. Mungu anamaanisha juu ya ustawi wa maisha yako ya leo na kesho. Usisahau, wewe umebeba kusudi la Mungu, na Mungu anapenda aone hilo kusudi aliloweka ndani yako linatimia, linatimia. Mungu anataka aone. Hivyo kama wewe ni binti au ni kijana ukapenda uolewe na mwanaume fulani kwa sababu ana kipato au kwa sababu ametoka kwenye familia tajiri au kwa sababu umeona umri wako umesogea sana, tambua unawaza vibaya. Na hivyo huu msingi wa mahusiano ni dhaifu sana, hauwezi kuhimili misukosuko ya mahusiano, utavunjika tu.
utavunjika tu. Kwa hiyo kuwaza vibaya ni sababu ya kuvunjika kwa mahusiano. Kama wewe ni kijana wa kiume na unapenda uoe binti ambaye ana kipato au ametoka familia tajiri kwa lengo la kupata unafuu wa maisha, tambua unawaza vibaya. Na kwa sababu unawaza vibaya, huo msingi wa mahusiano ni dhaifu, hauwezi kuhimili misukosuko ya mahusiano, utavunjika. Kwa hiyo uponyaji wake, badilika unavyowaza. Waza kama Mungu alivyokukusudia kwenye maisha yako. Kama wewe uko katika mahusiano muda huu na msingi wa mahusiano hayo umetokana na vitu vinavyoonekana, inawezekana ulipenda shape, inawezekana ulipenda pesa, inawezekana ulipenda mali, inawezekana ulipenda familia aliyotoka. Tambua kuwa uliwaza vibaya, na hivyo huo msingi wa namna ulivyowaza ni dhaifu sana, hauwezi kuhimili misukosuko ya mahusiano. Kwa hiyo misukosuko itakapokuja, hayo mahusiano yatakuwa dhaifu au yatavunjika kabisa. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto, ule Wakorinto wa pili mlango wa 4 na mstari wa 18, Biblia inasema hivi: tusiangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Hiyo ni hekima ya Mungu. Ukitaka uwe na msingi mzuri, lazima kuwaza kwako kutokane na vitu visivyoonekana. Ukivuka hapo, wewe ni mshindi. Sasa nikupe ushuhuda ili uweze kupata kuelewa vizuri kuwaza vyema ni kuwaza namna gani, au kuangalia vitu visivyoonekana maana yake ni nini. Kuna kijana alikuwa amemwomba Mungu ampe mke, na moja ya sifa aliyoitaka mbele za Mungu ni kuwa binti anayemtaka awe mweupe, lakini vile vile awe na shepu. Sasa yeye alimweleza Mungu shepu ya namna gani, na Mungu akampa binti mweupe ndani, lakini nje alikuwa mweusi. Mungu alimpa shepu anayoitaka, lakini ndani sio nje. Kwa hiyo kijana alipomwona huyo binti moyoni akasikitika. Kwa hiyo ilimchukua muda mrefu sana kumkubali yule binti, kwa sababu alikuwa anaangalia zile hali za nje. Kwa hiyo akiangalia vile alivyoomba, akiangalia na hali anayoiona sasa, akaona kuna tofauti kidogo. Kwa hiyo kijana ilimchukua kama miaka miwili, baadaye akakubali mawazo ya Mungu, ndipo akafunga ndoa naye. Baada ya miaka 15 ya ndoa, kijana alipata ajali iliyopelekea kupooza kuanzia kwenye kiuno mpaka huku chini. Kwa hiyo haja ndogo, haja kubwa zote akawa akihudumiwa na huyu mwanamke. Ndipo zile shughuli zote za kiuchumi huyu mama ndiye alikuwa anaihudumia familia, watoto kwenda shule, nguo za shule, chakula, alikuwa anahudumia huyu mama. Ndipo huyu kijana akasema, namshukuru Mungu sana kwa kunipa mke sahihi wa maisha yangu. Kama sio huyu mwanamke ambaye Mungu amenipa, ambaye mwanzoni nilikuwa sijamuelewa, pengine ningekuwa nimekwisha kufa. Lakini Mungu aliyejua mwisho wangu, alijua nyakati hizi ngumu nazopitia, akanipa mke anayeweza kuwa baraka katika nyakati zote. Ndipo alipokubaliana na Mungu ya kwamba hatutakiwi kuangalia vitu vinavyoonekana, bali vitu visivyoonekana. Kwa hiyo siku zote kuwaza vyema ni kuwaza vile Mungu anavyokuwazia, kwa sababu Mungu anakujua kesho, anakujua leo, lakini wewe unafahamu habari za leo, habari za kesho hauzijui. Kwa hiyo unamhitaji Mungu sana kwenye maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano. Vinginevyo, ukishaanza kuangalia shepu, ukishaanza kuangalia sura, ukishaanza kuangalia vitu vinavyoonekana, magari, nyumba, pesa, uwe na uhakika unaweza ukajikuta mahusiano yanakuja kuvunjika, kwa sababu hivi vitu vyote ni vya muda, vinaweza kutoweka siku moja, lakini kile kitu cha upendo kutoka ndani hakiharibiki. Hata hivi vingine vyote vikiharibika, hakiharibiki. Kwa hiyo pamoja kwamba huyu baba alishapoteza uwezo wake wa kuzalisha, lakini lile pendo, kile kitu cha thamani ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yao hakikuharibika, kikaendelea kudumu. Kwa hiyo siku zote waza vyema. Ukikosea kuwaza ni mojawapo ya sababu ya mahusiano kuvunjika. Lakini ukiwaza vyema, hakuna kitu cha kupelekea mahusiano kuvunjika. Jambo ambalo linapelekea mahusiano kuvunjika, kukosa kujua vitu gani mwanaume anapenda, vitu gani mwanaume hapendi. Kukosa kujua vitu gani mwanamke anapenda, vitu gani mwanamke hapendi. Hiyo ni kitu muhimu sana kwenye mahusiano. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 22:21, maneno ya Mungu yanasomeka ifuatavyo: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo Mungu anatupa siri ili tuwe na amani katika mahusiano yetu na yeye, lazima tumjue. Unataka ufanikiwe katika mahusiano yako na Mungu, cha kwanza lazima umjue Mungu. Na kwa kadri unavyomjua Mungu ndivyo mema yanavyokujia. Kwa lugha nyingine, utajua kitu gani Mungu anapenda, kitu gani Mungu hapendi.
Kwa hiyo utafanya vile vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu yanaimarika. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo Mungu hapendi utaviepuka kwa gharama yote, kuhakikisha mahusiano yako na Mungu yanaimarika. Kwa hiyo ukifanya vile vitu ambavyo Mungu havipendi, maanake unaua mahusiano, hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo hata wewe ukishajua vitu gani mwenzako anapenda, vitu gani mwenzako hapendi, na ukaanza kufanya vile anavyovipenda, maanake unaimarisha yale mahusiano. Na ukishaanza kufanya yale ambayo hapendi, maanake mahusiano yako hatarini kuvunjika. Hiyo ni siri kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kumfahamu mwenzako. Kwa hiyo unapomfahamu mwenzako, vitu gani anapenda, vitu gani hapendi, unaimarisha mahusiano. Kwa hiyo mahusiano sio rahisi kuvunjika. Cha kusikitisha, mahusiano mengi yamevunjika kwa sababu ya kutokufahamiana. Kitu gani mwenzako hapendi, kitu gani mwenzako anapenda. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kumlalamikia mwenzako, kumbe mwenzako hapendi wewe unavyoenenda. Kwa hiyo afurahii yale mahusiano kwa sababu ya kutokujuana. Kwa hiyo swala la kumjua mwenzako ni muhimu sana. Ushauri wangu kwako, tenga muda wa kujifunza juu ya mwenzako. Kwa kadri unavyomjua mwenzako, kwa kiwango hicho hicho mahusiano yenu yanaimarika, na ile hali ya kuvunjika kwa mahusiano itaondoka. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tunza hichi chakula, share na jirani yako, na utakuwa umemsaidia sana. Utakuwa umeponya na umefanya kitu kile ambacho Mungu anapenda. Kwa hiyo Mungu akutunze na Mungu akuwezeshe uvuke katika mahusiano yoyote uliyokuwa nayo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.